Sensa hii tuliyoifanya ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka wa kilimo 2019-2020. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuwa inafanya sensa hizi kila baada ya miaka 10. Ifahamike sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2007-2008. Na sasa hivi tumeifanya hii. Sasa niseme madhumuni ya sensa hii ni nini? Madhumuni yake ni pamoja na kutoa taarifa za kina kuhusu uzalishaji wa mazao na mazao ya mifugo, kutoa idadi ya mifugo, matumizi ya pembejeo, usindikaji wa mazao, uhifadhi na masoko, upatikanaji wa huduma za ugani kwa mazao na mifugo, ufugaji wa samaki na nyuki na baadhi ya viashiria vya umaskini. Taarifa za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi zilizokusanywa zilihusisha wakulima wa mashamba madogo na wakulima wa mashamba makubwa yapatayo 1198. Kazi ya kukusanya taarifa za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi ya mwaka 2019-20 ilitumia takribani miezi miwili tu badala ya miaka mitatu kama kazi hii ingekuwa inaendelea kufanyika kwa kutumia teknolojia ya makaratasi. Kaya milioni 7.8 sawa na asilimia 65.3 ya kaya zote nchini zinajishughulisha na shughuli za kilimo. Kati ya hizo kaya milioni 7.7 kutoka Tanzania bara na 180,219 ni kutoka Tanzania Zanzibar. Takriban asilimia 65 ya kaya hizo zinajishughulisha na shughuli za kilimo cha mazao tu, wakati asilimia 33 zinajihusisha na shughuli za kilimo cha mazao na mifugo na asilimia 2 zinajishughulisha na shughuli za ufugaji tu. Kwa hiyo tumeona kilimo cha mazao bado ndio msingi mkubwa zaidi kwa wakulima wetu huku tunakoelekea. Uzalishaji wa mahindi, mpunga na mtama. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa tani milioni 9.1 za mazao makuu ya chakula kwa upande wa nafaka, yaani mahindi, mpunga na mtama, yalizalishwa. Na hili sina shaka nalo, ndio maana unaona kwamba Tanzania hatuna njaa. Mahindi yalikuwa na tani milioni 5.7 sawa na asilimia 62.5 ya nafaka zote. Tani milioni 1.6 ya mazao makuu ya mhogo, viazi vitamu na viazi mviringo vilizalishwa katika mwaka wa kilimo 2019-2020. Ndio maana unakuta kwamba hatuna shida hata kidogo katika nchi hii. Uzalishaji wa mbegu za mafuta na jamii ya mikunde. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa tani 599,461 za mbegu za mafuta aina ya alizeti, chikichi na ufuta zilizalishwa katika mwaka wa kilimo 2019-2020. Mazao ya biashara. Kwa upande wa mazao makuu ya biashara, kahawa iliyozalishwa ilikuwa tani 92,396, chai tani 40,611, pamba tani 445,972 na karafuu tani 3,378. Zote hizi ndizo zinazotuingizia zile hela za kigeni kwa asilimia 24.7 ambayo nimezungumza. Tumeangalia pia matumizi ya mbegu. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa hekta milioni 13.5 zililimwa mazao mbalimbali. Kati ya hizo asilimia 76.7 zilitumia mbegu za asili, asilimia 20.8 zilitumia mbegu bora na asilimia 2.5 zilitumia mbegu za aina zote mbili. Matumizi ya mbolea. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa katika mwaka wa kilimo 2019-20 hekta milioni 2.8 zilitumia mbolea. Hii ni habari njema. Kati ya hekta hizo asilimia 61 zilitumia mbolea za asili na asilimia 39 zilitumia mbolea za viwandani. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa kaya za wakulima wadogo ziliweza kusindika mazao yao ili kuongeza thamani kwa ajili ya soko. Mazao yaliyosindikwa kwa wingi na kaya kulinganisha na mazao mengine ni mahindi. Sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi ya mwaka 2019 na 20 ilihusisha aina mbalimbali za mifugo iliyofugwa nchini. Aina kuu za mifugo zilizoainishwa katika taarifa ni pamoja na ng'ombe, Mbuzi, kondoo, nguruwe na kuku. Matokeo ya sensa hii yanaonyesha kulikuwa na makadirio ya ng'ombe milioni 33.9. Kati ya idadi hiyo, wakulima wadogo walikuwa na ng'ombe milioni 33.8 na mashamba makubwa yalikuwa na ng'ombe 143,183. Kutokana na takwimu hizi za ng'ombe, Tanzania imeendelea kuwa nchi ya pili katika bara la Afrika kwa kuwa na makadirio ya ng'ombe milioni 33.9, wakati nchi ya Ethiopia ikiongoza kwa kuwa na ng'ombe milioni 60.4. Kwa upande wa mifugo mingine, wakulima wadogo walikuwa na mbuzi milioni 24.5 na mashamba makubwa yalikuwa na mbuzi 33,347. Aidha, wakulima wadogo walikuwa na kondoo milioni 8.5 na mashamba makubwa yalikuwa na kondoo 24,236. Vilevile wakulima wadogo walikuwa na nguruwe milioni 3.2 na mashamba makubwa yalikuwa na nguruwe 5153. Idadi ya kuku ilikuwa milioni 87.7. Kati ya idadi hiyo, wakulima wadogo walikuwa na kuku milioni 75.1 na mashamba makubwa yalikuwa na kuku milioni 12.6. Matokeo ya sensa yameonyesha pia katika mwaka wa kilimo 2019 na 20 lita bilioni 3.1 za maziwa ya ng'ombe na lita milioni 53.1 ya maziwa ya mbuzi zilizalishwa katika kaya za wakulima wadogo. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa njia zilizotumika kudhibiti kupe ni pamoja na dawa za kunyunyuzia, dawa za kuogesha kwenye majosho na dawa za kupaka. Na hii sisi wote ni mashahidi, tumeona kwa namna gani wizara hii inayohusika na mambo ya mifugo inavyohangaika na hizi chanjo. Yote haya na sisi takwimu hizi zimeonyesha. Ufugaji wa samaki. Matokeo ya sensa ya kilimo na mifugo na uvuvi ya mwaka 2019-20 yanaonyesha kuwa kaya 30,261 zinajishughulisha na ufugaji wa samaki wa aina mbalimbali. Kati ya hizo kaya 21,704 sawa na asilimia 71.7 zilijishughulisha na ufugaji wa samaki aina ya sato na kuzalisha tani 10,690. Hawa ni wale wakulima wadogo wadogo waliokuwa wamefuga samaki. Niseme tu kwamba taarifa hii ni sehemu ya matokeo ya awali ya takwimu za msingi zilizokusanywa katika sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi ya mwaka 2019-20. Aidha, taarifa za kina zitapatikana katika ripoti kubwa ambayo inaandaliwa na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2021.
Sasa mimi labda nielezee kwa upande wa Zanzibar tu hali kwa ujumla inaonekana vipi. Ukichukua kwenye idadi ya kaya ambazo zinajishughulisha na kilimo mwaka 2007 2008 zilikuwa karibu kaya 132,000, lakini leo hii tuna kaya ambazo zinajishughulisha na kilimo kaya 180,000 na kitu kidogo. Hii ni ongezeko karibu la asilimia zaidi ya asilimia 57 ukichukua ile total population ya Zanzibar na growth rate ya 5.1. Kwa hiyo tafiti vile vile zimeonyesha kwamba kwa upande wa uzalishaji wa mazao mbalimbali pia nao uko katika hali nzuri. Kwa mfano ukichukua taarifa za uzalishaji wa mazao, kwa mfano kama idadi ya ng'ombe mwaka 2007 2008 utafiti ulionyesha kwamba Zanzibar tulikuwa tuna ng'ombe 155,624, lakini leo kwa maana utafiti huu ambao tumeufanya unaonyesha Zanzibar tuna ng'ombe karibu 270,457. Hilo ni ongezeko karibu asilimia 73.9. Hali kadhalika kwa mifugo mingine, kwa mfano kama mbuzi, mwaka 2007 2008 walikuwa Zanzibar kuna mbuzi karibu 68,972, lakini leo hii kwa maana utafiti ambao tumeuzindua hivi karibuni unaonyesha kuna mbuzi karibu 111,410. Hilo ni ongezeko karibu la asilimia 61.7. Kwa upande wa kondoo vile vile inaonekana kwamba kuna maendeleo mazuri, ufugaji wake umeongezeka karibu kwa asilimia 51.
Mwaka 2007 tulikuwa tuna kondoo 574 tu, leo tuna kondoo karibu 868. Lakini pia takwimu zimeonyesha kwamba kuna maendeleo mazuri katika sekta ya ufugaji wa kuku kwa upande wa Zanzibar kama ilivyo kwa huku Tanzania bara. Mwaka 2007 tulikuwa tuna kuku karibu 1,078,962, lakini utafiti huu umeonyesha kwamba tuna kuku karibu 3,714,000. Hilo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 100. Lakini ongezeko hili ni dhahiri kwamba limetokana na juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali yetu katika kuhamasisha na kuwapatia pembejeo wafugaji katika sekta hiyo. Lakini pia takwimu zimeonyesha katika uzalishaji wa mazao hali pia sio mbaya sana ukilinganisha na mwaka 2007. Kwa mfano zao kama muhogo pia umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 41. Uzalishaji mwaka ule ulikuwa kama ni tani 373, lakini leo tuna uzalishaji wa zaidi ya tani 154,000 na ziada.